Alhamdulillahi rabbil alamin, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nahdihi wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina, man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tulikuwa na kisomo kizito hapa, tulikuwa na kisomo kikubwa mashallah. Mwenyezi Mungu inshallah atie taufiki katika kisomo hichi, atie kheri katika kisomo hichi, amtatulie shida zake kila mmoja tatizo lake. Na kisomo hichi nilikuwa naye Sheikh Muharram hapa, naye Sheikh Omari hapa, naye Farma hapa, naye imamu wetu hapa. Ni kisomo kizuri mashallah, kimetembelewa na watu wakubwa na ni watu wazito. Mwenyezi Mungu inshallah akikubali kisomo hichi kupitia dua hii inshallah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, ad-du'a mukhul ibada, dua ndiyo ubongo wa ibada. Kama vile ambavyo mtu hawezi kutembea bila ubongo, basi na vile vile huwezi kufanya ibada bila dua. Kwa sisi tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kupitia dua hii na kupitia kisomo hichi. Na hata Mwenyezi Mungu alimwambia mtume wake kwenye Qur'an katika Suratun Nashrah, anasema fa idha faraghata, utakapomaliza kuswali Muhammad, fansabi, omba dua, wa ila rabbika farghabi, kisha jipendekeze kwa Mola wako unapoomba dua. Kwa unapoomba dua, unaposwali omba dua, unapomaliza kuswali soma dua. Na hasa Mtume akasema waombe dua wazazi wako wawili kila baada ya swala. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man taraka ad-du'a ba'da man taraka ad-du'a fi duburi kulli salatin lilwalidayhi inqata'a rizquhu, mtu yeyote atakayeacha kuombea dua wazazi wake wawili kila baada ya kipindi cha swala, basi riziki zake zinakatika. Inawezekana kwamba riziki hupati, kumbe huombei dua wazazi wako wawili. Inawezekana kwamba mambo yako yanafeli, kumbe kila unapomaliza kuswali huombee dua wazazi wako wawili. Ukifanya hivyo kuombea dua wazazi wako wawili kila baada ya kumaliza kuswali, basi riziki zako zinaendelea. Ukiacha riziki zako zinakatika. Unasema tu rabbana ighfirli waliwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisabu. Kwa na Mtume akasema kwamba tuombe dua kila baada ya swala, hasa kuombea dua wazazi wetu wawili. Lakini pia katika hadithi Mtume anasema hakika Mwenyezi Mungu anamchukia mtu ambaye hamuombi dua Mwenyezi Mungu. Kama wewe humwombi dua Allah, basi Mwenyezi Mungu inshallah anakuchukia. Lakini kumwomba dua Mwenyezi Mungu inshallah Mwenyezi Mungu hakuchukui isipokuwa anakupenda. Hata kwenye Qur'an Allah amesema ud'uni astajib lakum, niombeni nitakupeni, niombeni nitakujibuni. Sasa na sisi tumemwomba Allah kupitia kisomo hichi ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie kile tunachokuhitaji inshallah. Lakini pia kwenye kisomo hichi tulikuwa na vitabu vingi ambavyo tunavisoma. Kuna kama kitabu hichi nipe. Kuna kitabu kidogo hichi lakini kikubwa kinaitwa Al-Jawshan Al-Kabir. Ni kitabu kimoja katika vitabu ambavyo za visomo chetu ambavyo tunakisoma hichi. Jawshan Al-Kabir ni kitabu kizuri na ni kitabu maarufu sana. Lakini pia kuna kitabu hichi kinaitwa Kitabul Musabbiati Tuhfatul Abrar. Hichi hapa Kitabul Musabbiati Tuhfatul Abrar. Ndani ukifungua hichi kama unavyoona ndani, kama unavyoona kitabu ni kitabu kizuri na ni kitabu katika vitabu wa dua. Lakini pia kuna kitabu kinaitwa Khazinatul Qadima. Khazinatul Qadima hichi nacho pia ni katika vitabu ambavyo vinategemewa sana katika vitabu, hasa watu wa ruqya na watu wa tiba, ni vizuri kukuchukua hichi kitabu cha Khazinatul Qadima. Lakini pia kuna kitabu kinaitwa Al-Barqu Sati'u fi Du'ai Sayf Al-Qati'i. Hichi hapa, hii nondo ni kitabu ambacho kizuri nacho na ni kitabu ambacho kina mafanikio makubwa kwa mtu ambaye mwenyewe kukisoma. Lakini pia kuna kitabu kinaitwa Yasin al-Bahar. Yasin al-Bahar hichi nacho pia ni kitabu adhima, ni kitabu kikubwa ambacho kinapatikana sana, ni adimu kupatikana, lakini kipo Yasin al-Bahar nyingine, lakini Yasin al-Bahar hii ni tofauti na ile Yasin al-Bahar nyingine. Hii ni tofauti. Hii unaweza kutembea maduka yote ya vitabu ukakikosa.
Inshallah Mwenyezi Mungu akujalie khairi, ukikitaka mimi tutaongea utakipata inshallah. Lakini pia kuna nondo moja hapa nzuri nayo. Hii ni nondo kubwa, hii hapa nondo kubwa. Anasema idha asaba al-insanu maradhu al-jinni, kwamba mtu akipatwa na maradhi ya jini akisomewa hichi kitabu, yubra'u biidhnillahi ta'ala, kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atapona maradhi ya jini yoyote ukisomewa utapona. Wa idha qara'ta ala ay maridhin, na mtu akisomewa kitabu hichi mgonjwa yoyote akisomewa kitabu hichi, yubra'u biidhnillahi ta'ala, basi kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala atapona. Lakini pia wa idha qara'ta ala babil baiti, na mtu akisoma katika mlango wa nyumba yake, una nyumba yako, ukisoma kitabu hichi kwenye mlango wa nyumba yako, basi yaumul hilali, siku ya muandamo wa mwezi, ukisoma kitabu hichi mwisho wa mwezi, maratan wahida, mara moja tu, basi fahuwa hijabun adhimun ala ahli albaiti, basi hii ni kinga kubwa kwa watu wa nyumba hiyo. Yusallimuhu min kulli bala'in wa fitnatin min sharri aljinni wal insi, watasalimika watu wa nyumba yako na kila balaa na kila fitna na shari za majini na shari za watu wa shaitan, na pia watu wa nyumba yako watasalimika na vitimbi vya shaitan. Wal maraddati, na pia maradhi mengine pia watu nyumba yako watasalimika ukisoma kitabu hichi. Wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo. Wallahu a'lam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua kupitia kitabu hichi. Na kitabu hichi ndugu yangu Muislamu ni adimu kukipata na ni muhimu kuwa nacho hichi. Kafa alkifa kurbatahu, hichi kitabu ni kizuri kwa watu wa tiba na turuqia, ni vizuri kuwa nacho kukipata hichi kitabu. Inshallah Mwenyezi Mungu inshallah kujalie kheri, uwe ni mwenye kukipata hichi kitabu. Ndani kipo hivi kama unavyokiona, ni kitabu adhima na ni kitabu kizuri. Kwa ujumla vitabu ambavyo tumevisoma hapa ni vitabu hivi unavyoviona hapa mbele yangu. Kuna hichi kimoja, kuna hichi hapa, pia kuna kitabu hichi hapa, pia kuna kitabu hichi hapa Yasin al-Bahri hii, na pia kuna kitabu hichi hapa Kitabu al-Musabbiat Tuhfatul Abrar, na pia kuna kitabu cha Al-Jawshan al-Kabir. Hivi ni vitabu vya ruqya na ni vitabu vya tiba na vitabu vizuri sana kwa mtu ambaye atakuwa navyo. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni wenye kusoma dini na ni wenye kusoma dua, na dua zetu Mwenyezi Mungu inshallah zikubali. Usisahau kufuatilia katika channel yangu, usisahau kufuatilia Sheikh Iddy Online TV, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment pamoja na kushare ili uwe wa kwanza kupata darasa zangu na ili upate faida hapa duniani na kesho akhera. Inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie khairi, tukutane katika vipindi vingine vinavyokuja ili Mwenyezi Mungu awajaze khairi inshallah. Kufikia hapa, assalamu alaikum wa rahmatullahi minkum, ila liqa.